Majina anaitwa Diaucho. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeanza salama, imeisha salama, wachezaji wote wako salama. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi ya leo ilikuwa ngumu, lakini kutokana na quality ya wachezaji tunamshukuru Mungu tumepata matokeo ya mkoa mazuri. Alhamdulillah, pongezi ziende nyingi sana kwa Aziz Ki. It is Bonge amewaka. Man of the match ni yeye. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Hatujuti kumpata Aziz Ki ila tunafurahia uwepo wake.
Lakini kuna muda mlishikwa na tetemeko la mwili baada ya chuma cha pili cha Azam FC.
Kwa mpira, yani ukiujua mpira haikushangai sana. Mpira ni matokeo ya dakika 9, yani ni matokeo matatu: kushinda, kudraw pia na kufanya na kufungwa. Kwa hiyo hatukuwa na pressure sana kwa sababu mechi ilikuwa bado, ila japo ni hofu ile hatukutegemea kwa sababu mimi sitoki nyumbani na matokeo. Na nilikuja naangalia matokeo baada ya dakika 90. Alhamdulillah, namshukuru Mungu tumeshinda. Japo mechi ilikuwa ngumu ngumu ngumu, ila tumeshinda. Tuna furaha na tumeshinda.
Kwa kile ambacho Aziz amekionyesha siku ya leo, pengine ulikitegemea ulivyotoka nyumbani labda kwamba Aziz atatoka kiasi hicho mpaka kufunga hat-trick?
Niseme tu huu msimu ni wa Aziz Ki. Huu msimu ni Aziz Ki. Aziz Ki amewaka sana huu msimu wote yani. Yaani tuseme katika viungo Aziz Ki huu msimu ametutendea haki. Yaani Aziz Ki yule wa assist amekuja kufanyisha saa hizi. Nasema kwamba hivi Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya, asipate majeraha, aendelee kuperform zaidi, ila alichokifanya leo kizidi zaidi. Mimi nitamani afunge hata magoli 5, maana magoli 3 pia bado sijalizika.
Au sio? Fei alikuwa kipenzi cha wanayanga, sasa wadada wengi walikuwa wakimpenda Fei. Leo hii akiwa upande wa pili, leo umeona kile ambacho amekifanya, ila pengine ilikuwa furaha yako kumuona akiwa uwanjani.
Fei ni nani?
Fei Sali Salum, mtoto mali ya Zanzibar.
Simfahamu.
Umfahamu kabisa Fei Toto?
Hapana, ndo nakusikia wewe.
Umemkana Fei?
Ungenitajia Kamiko, Kipre Junior. Afadhali au unajua Faisal ni nani? Alikuwa anacheza namba ngapi? Nikumbushe kidogo.
Namba 6 pale Young Africans.
Hapana, sikumbuki, sina kumbukumbu. Namba 6 wametoka wengi. Namba 6 nayemjua mimi. Aucho.
Khalid Aucho.
Aucho fundi kiungo anayetamani achezeshe timu the way inavyotaka. Yaani pengo lake unajua asipokuwepo yani linaonekana. Yule ndio namba 6 OG nayojua mimi. Namba 6 nyingine ipi? Simjui.
Haya sawa, leo lakini okay.
Namjua Kamiko mimi.
Leo kiwango ambacho amekionyesha, kwa sababu inasemekana alikuwa ameipania sana siku zote, anasema yeye na Yanga ikutana nayo basi ni kwenda kuscore, lakini ametoka akiwa kapa. Pengine vile alivyokuwa uwanjani alikutetemesha kwa namna yoyote pengine?
Nimesikia tu kuna mchezaji alisema kwamba hivi Yanga leo akishinda anastaafu mpira. Labda ndo huyo. Kama ndo huyo nasema tu kila laheri kwa sababu mpira alishastaafu akauacha Yanga. Kwa hiyo sina uhakika sana kwa sababu hawezi kunitetemesha. Hakuna mtu aliyotoka Yanga kwa mbwembwe afa akaperform. Nioneshe bro.
Kwa hiyo kwa quality ya wachezaji ambao mlionao siku hizi, kila siku mnaimba mmoja, leo mtamuimba Maxi, kesho mtamuimba Aziz Ki, pengine huenda sasa yule Fei, lakini pia yule Mayele ambaye kila mtu alikuwa akimuimba amesahaulika jumla.
Tushasahau. Yaani Yanga ni sawa na njia, ukipita ukienda safari njema. Wanaokuja wengine wanaimba, watu waimbo wengine ni nani? Wewe unaliona pengo gani? Hatushindi, hatuna score. Na sasa tuko club bingwa. Aliondoka yule alikuwa na nuksi yake. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu tunamshukuru, sasa tumeenda. Alivyoondoka tumefika final. Kumbuka tumefika final. Tuna ile medali ya CAF. Na sasa hivi tumeingia club bingwa. Alikuwa na nuksi yake, kwa hiyo tu aende. Uone hata timu ya taifa saizi haitwi na tumefika, tumefuzu. Kwa hiyo ni nini sasa? Yule mtu basi ujiulize, lazima question mark. Ujiulize ana nini behind the scene.
Bwana, sitakushukuru sana.
Asante.
Haya poa.